Kitabu Mustalahul Hadithi cha Dr. Mahmud Tahan, na kwa kitabu kikubwa cha gamba jeusi kama mlivyoniongoza ukurasa wa 165. Kwa kitabu kidogo sikumbuki ukurasa wangapi, lakini Almabhathu Thalithu, tafiti la tatu, kitabatul hadithi wa dhabtihi wa tasnifi fihi, uandishi wa hadithi na kuzihifadhi hizo hadithi na kutunga kuhusu hadithi. Mambo matatu haya nataka kuyazungumza katika tafiti hili: jinsi hadithi zilivyoandikwa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye kinywa chake na kutoka kwenye vinywa vya masahaba kukaa kwenye maandishi. Namna gani ulitokea uandishi wa hadithi, na pili, namna gani zilihifadhiwa karne na karne, kizazi na kizazi, mpaka tukazikuta sisi sasa na tunafaidika nazo. Na tatu, namna gani watu walitunga vitabu mbalimbali kuhusiana na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika tafiti hili la tatu atazungumzia uandishi wa hadithi, ndio kitabatul hadithi, wa dhabtihi, na kuhifadhiwa kwake hizo hadithi, wa tasnifi fihi, na kutungwa katika mambo ya fani ya hadithi. Namba moja, hukmu kitabatil hadithi. Kwanza, hukumu ya kuandika hadithi. Sheria ya Kiislamu inasemaje kuhusu kuziandika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kauli zake, vitendo vyake na mambo yaliyotendeka akaridhika nayo, au hata yale aliyoyakataza. Ikhtalafa salafu, wametofautiana watangulizi. Na hapa weka mstari kama una penseli kwenye neno salafi, kuna nukta nataka nije nikwambie uitie akilini kweli kweli, kwa sababu dunia leo ni dunia ya changamoto. Kila mmoja anajaribu kujenga hoja kutetea fikra yake. Sisi hatuko hapa kwa kutetea fikra za watu fulani au kuponda fikra za watu fulani, tuko hapa kwa kusomesha. Lakini katika kusomesha lazima tuwazindue watu juu ya mambo yanayotokea na yanayojitokeza katika jamii, si kwa ajili ya kujenga makundi, lakini kwa ajili ya kujenga uelewano zaidi ndani ya makundi yanayojitokeza. Ikhtalafa salafu, wametofautiana watangulizi wema, minas sahabati, miongoni mwa masahaba, watabiina na matabiina, fi kitabati alhadithi, katika uandishi wa hadithi, ala aqwalin, juu ya kauli. Kauli ya kwanza, alif, fakarihaha ba'dhum, wakachukia jambo hili baadhi yao, ukisema hakuna haja ya kuandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ni baadhi ya salafi. Kwa hivyo akizuka mtu leo akasema hakuna haja ya kuandika hadithi za Mtume, hajafuata masalafi. Tukisema tunafuata salafu saleh, na kama wakiwa wametofautiana, yoyote utakayemshika katika hao utakuwa umemfuata. Je, wakitokea watu wakasema haifai kuandika hadithi za Mtume, hawatastahiki kuitwa masalafia? Nimesema weka angalizo makusudi, kwa sababu ukisoma ndio unapata kuchambua mambo mengi. Walichukia baadhi, tena baadhi ya watu wakubwa, minasahabati watabiina, fi kitabati alhadithi, katika uandishi wa hadithi, ala aqwali fakariha ba'dhum, minhum Ibn Umar, akiwemo Abdullah bin Umar wa Ibn Mas'ud wa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhum ajma'ina. Hawa ni masahaba na walikuwa hawakupenda hadithi za Mtume ziandikwe. Sasa mtu akisema mimi sitaki hadithi za Mtume ziandikwe, hata kwenye ubao akikuta ataifuta. Mimi namfuata Abdullah bin Umar, namfuata Ibn Mas'ud, namfuata Zaid ibn Thabit, utamwambia nini? Ndio maana linapokuja jambo lazima mtulie sana, sio kuingia tu kwenye mkumbo tu. Mnaingia tu kwenye mkumbo tu, hamfanyi uchambuzi yakinifu, hamjengi misimamo inayoeleweka. Na kama unaijua wachache, nyewe mnaburuzwa tu, nalo lina mashaka yake. Wa abahaha ba'dhum, na wakalihalalisha jambo hili la kuandika hadithi za Mtume baadhi yao, minhum Abdullah ibn Amr wa Anas, bila shaka Anas bin Malik, wa Umar bin Abdul Aziz wa aktharu sahaba. Na Umar bin Abdul Aziz katika matabiina wakubwa wakubwa, na masahaba wengi wakasema hakuna tatizo kuandika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Thumma, kisha baada ya muda kupita, Ajma'u ba'da dhalika, wakakubaliana baada ya hapo, ala jawazi ha, juu ya kufaa kwake kuandikwa hadithi. Wazala alkhilafu, na mgogoro baadaye ukafanyaje? Ukaondoka. Na ndio maana nakwambia inapotokea migogoro baina ya Waislamu tusikimbilie kuitana makafiri, tusikimbilie kuchukiana, tusikimbilie kutengana. Dawa yake ni kukaa tukasomeshana. Tukishajenga uwezo na elimu, tutafika mahala tutasema hili na hili tunakubaliana, hili na hili tutavumiliana. Ndio mwisho tunamaliza migogoro yetu namna hii. Lakini tukikurupuka tukataka kutumia maguvu, tukaanza chuki wenyewe kwa wenyewe, tunavurugana. Na dawa ya kumaliza migogoro ni kujiongeza kielimu. Basi kila ukijiongeza kielimu migogoro inapungua. Na kila uking'ang'ania ushabiki na ufuasi migogoro inafanyaje? Inaongezeka. Walau lam yudawwan alhadithu, na kama ingekuwa hazijasajiliwa hadithi fil kutubi, katika vitabu kama ilivyo leo, la dhaa, zingepotea fil asari almutaakhira, katika zama za mwisho mwisho, la siyama hasa zaidi fi asrina, katika zama zetu singekuwa na hadithi za mtume kabisa kama ingekuwa hazikuwahi kuandikwa na kuhifadhiwa. Kwa hivyo kaonekana ule mtazamo wa kusema hadithi zisiandikwe haukuwa na faida. Wenye faida ni huwa kusema hadithi zifanyeje? Ziandikwe, na mpaka leo tumezipata. Watu wanaofanya elimu zao katika mambo ya lugha wanajua kwenye fasihi kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi iliyohifadhika zaidi ni fasihi andishi kuliko fasihi simulizi, kwa sababu fasihi simulizi imekuwa na mambo mawili makubwa. Moja, inaweza kusahaulika, lakini pili, anaweza aliyeisikia akaja akamsimulia mwingine asifahamu, na matokeo yake inafika mahala zinapotea kwa kutokufahamika tu, au watu wanabuni mitindo mipya ya kusema, kwa hivyo ile ya zamani inaachwa. Kama leo Waswahili tumepoteza methali nyingi sana za Kiswahili. Na kama uamini, chukua methali zile ngumu ngumu kama mbili au tatu, alafu tafuta vijana hawa chini ya miaka 20 uwaulize maana zake, utaona hawezi kuzijua wala kuzitumia. Kwa mfano, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mwambie hii ni ina maana gani methali hii na inatumika katika maeneo gani? Utaanza kuona mtu anakuuliza, kwani ndwele ndio nini? Ndwele ni maradhi, ugonjwa. Yaliyopita si ndwele, yaliyopita si gonjwa, yani si tatizo. Tugange yajayo, tutibu yanayokuja. Na mahala pake ni kwamba kama mnataka kumaliza tatizo, mliache lile, halafu mwanzishe tena mambo mapya. Zinapotea methali chungu zima. Ukimwambia mtu bandu bandu huisha maragogo, maana yake nini? Bandu bandu huisha maragogo. Na zamani watu wakifanya kazi kwa maporini wanaimba bandu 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 huisha maragogo, bandu bandu huisha maragogo. Sasa mwambie bandu bandu huisha maragogo, anza kufikiri bandu ni baniani, jina la mtu anaitwa baniani, anaitwa bandu, wala hajui maana bandu bandu huisha mara. Kwa hivyo fasihi simulizi kawaida yake kupotea, kwa maana ya kusahaulika na kwa maana ya kupoteza maana katika jamii inayohusika. Lakini ikiandikwa afadhali sana, unaikuta kwenye maandishi, inaweza kupata tafsiri, inaweza kupata mwongozo, kwa kilichoandikwa kimekuwa na faida kubwa zaidi. Kwa hivyo wakakubaliana. Na hasa isingekuwa hadithi za Mtume sallam zimeandikwa katika zile karne zilizopita, sasa hivi ingekuwa balaa kubwa sana. Haya, sababu likhtilafi fi hukmi kitabati, sababu ya mzozo wa katika hukumu ya kuandika hadithi. Kwa nini wanazuoni walitofautiana? Wengine wakasema ziandikwe, wengine wakasema zisiandikwe. Tangu zama za masahaba hao salafu saleh walitofautiana mwanzo, halafu mwisho baadaye wakaja wakakubaliana. Sababu yake nini? Wa sababu alkhilafi, na sababu ya mzozo fi hukmi kitabati, katika hukumu ya kuziandika hadithi, annahu warada hadithu mutaaridha, zimekuja hadithi zinazogongana fil ibahati wan nahi, katika kuhalalisha na kukataza. Ziko hadithi inaonekana kama zimekataza tusiandike maneno ya Mtume, na ziko hadithi zimeturuhusu tuandike maneno ya Mtume. Sasa kuna baadhi wakashika zile zilizokataza na kuna baadhi wakashika zile zilizoruhusu. Kumbe Mtume salamu alikataza katika mazingira fulani na akaruhusu katika mazingira fulani. Atayaeleza. Faminha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu nahi, hadithi ya kukataza, marawahu Muslimun, aliyopokea Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume salamu aliwahi kusema maneno haya, la taktubu anni shay'an illa alqur'ana, msiandike chochote kutoka kwangu isipokuwa Qur'ani. Nikisema aya ya Qur'ani andikeni, kama sikusema ya Qur'ani msiandike chochote.
Waman kataba anni shay'an ghaira alqur'ani, na atakayeandika chochote kutoka kwangu kisichokuwa Qur'ani, falyamhuhu, na akifute. Falyamhuhu, na akifute. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Mwenyezi Mungu hufuta anachokitaka na hubakisha anachokitaka. Na hata kombe hili, kombe linaloandikiwa mtu linaitwa mahwu kwa Kiarabu, kwa sababu linaandikwa na kufutwa. So zamani huandika kwenye sinia, alafu wakati ya maji wanaandika kwa zafarani, yale maji si yanafuta, kwa hivyo linaitwa mahwu, kombe. Sizungumzii kufaa na kutokufaa kwa kombe, nazungumzia linavyoitwa. Sije mkasema shekhe kakataza ukaruhusu. Hapa nazungumzia linavyoitwa katika lugha ya Kiarabu, maha yamhu mahwu, eh? Na sisi Waswahili tumeliita kombe kwa sababu kulikuwa kuna kombe hasa la kuandikia, na aghlabu yale makombe ya pwani, lile kubwa kabisa ndio linaloandikiwa ndani yake. Mwanzoni walikuwa wakiandika mle, halafu ndio ikaja kuandika kwenye hizi sinia ambazo tunaziita makombe ya halua. Ndio maana sisi tumeliita kombe. Na wakati mwingine linakaa mle mle, alafu mtu anakuja anachota anakunywa, baadaye akatoa kwenye chupa. Faliyamhuhu, na akifuta alichokiandika kisichokuwa Qur'an. Hiyo ndo hadithi ya kukataza, na imepokewa na Muslim. Hadithul ibahati, hadithi ya kuhalalisha. Ma akhrajahu shaykhani, ni ile ambayo imetolewa na mashaikh wawili Bukhari na Muslim. Sasa kule Muslim anayo yake peke yake akataza, hapa Bukhari na Muslim wanaya pamoja. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallam kasema, uktubu li Abi Shah, muandikieni baba Shah. Wa hunaka ahadithu ukhra, na ziko hadithi nyingine fi ibahati alkitabati, katika kuhalalisha uandishi. Minha alidhnu li Abdullah bin Amri, ikiwemo kumruhusu Abdullah bin Amri kuandika hadithi. Na huyu mtu anaitwa Abu Shah alikuwa anakwenda mahala pambali, akasema Mtume sallam, muandikieni baadhi ya miongozo yangu, ende nayo ikamsaidie huko. Uktubu li Abi Shah, muandikieni. Kwa hivyo hizi zinaonekana kuwa ni nini sasa? Ni hadithi zilizoruhusu kuandika maneno ya Mtume, na ile kule iliyokataza kuandika maneno ya nini? Ya Mtume sasa. Kwa hivyo kumekuwa na mambo mawili kama vile yanakinzana. Sasa anakuja kwenye suluhisho. Aljamu baina ahadithi libahati wanahi, kukusanya baina hadithi zinazohalalisha na hadithi zinazokataza. Tukiziweka pamoja tunapata nini? Zile zilizotukataza na zile zilizoturuhusu, tukiziweka pamoja tunapata muongozo gani? Anaziweka pamoja. Laqad jamaa alulamau, wamekusanya wanazuoni baina hadithi nahi wal ibahati, baina hadithi za kukataza na kuruhusu, ala wujuhin, kwa mielekeo. Minha, katika mielekeo hiyo, alif wa kwanza, qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanazuoni, alidhnu bilkitabati, kuruhusu kuandika hadithi, liman khifa nisyanuhu lilhadithi, kwa yule ambaye panahofiwa ataisahau hadithi, aliruhusiwa kuandika. Yani Mtume salamu alikuwa anatizama kama huyu ana kumbukumbu nzuri, anaambia usiandike. Kama anamuona huyu kumbukumbu yake si nzuri, anambia andika. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni sawa sawa na sisi majumbani mwetu. Ikiwa una mambo mengi, halafu unatoka asubuhi, halafu mkeo anambia ununulie gilgilani, nunulie sijui na tangawizi, mara unatoa kinotebook, wewe bwana sikie nikasahau, unaviandika. Halafu unajua huko kenda huko, ikifika wakati unakumbuka nimeambiwa nini tu na nini hivi na hivi na hivi, eh? Kwa sababu una mambo mengi wewe utasahau. Lakini kama Al-Bahri hana mambo mengi, akiambiwa hata vitu 10 anaviweka kichwani vyote, haandiki kitu. Anavikumbuka vyote kwa sababu hana mambo mengi. Lakini sisi tuna mambo mengi. Njiani na kusimamisha mtu, Sheikh Msabah, hebu yale masala yako kitabu gani? Ukakuuliza, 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 ushasahau. Kama ulitumwa tungule, ulitumwa nyanya, ulitumwa pilipili, utasahau yote. Kwa hiyo tunaandika ili tusisahau. Kwa hiyo inategemea nani. Ikiwa kichwa chake kizuri, hakina mashaka, haandiki. Ikiwa kichwa chake kinasahau sahau, anaambiwa andika. Hilo huo mwelekeo wa kwanza wa kutafsiri. Wanahyu, na kukatazwa, liman amina nisyanu, kwa yule ambaye pana amani kuwa hatosahau. Wa khifa alayhi, na pakaogopewa kwake, itikalu ala alkhati idha kataba, kutegemea sana maandishi atakapoandika. Ikiwa kila kitu anategemea kuandika, mwisho naye analemaa, anakuwa kama hajaandika, hakumbuki chochote, hana memory. Ndo yale tunayoyasema kuwa katika kuswali sala ya tarawehe, kuna baadhi ya watu ndio wanataka kumaliza msahafu lakini kwa kushika juzuu, na wanakwenda hivyo maisha yote wanashika juzuu wao katika tarawih. Miaka 50 msikiti huo unasaliwa tarawih yako watu ni kushika msahafu. Basi miaka 50 imeshindwa kuandaa watu wawili au watatu waliohifadhi Qur'ani.
Angalau wawili 15 za mwanzo, wawili 15 za mwisho, wakakusalisheni. Tunalemaa sasa, tunaona kwamba ukishika basi. Tena la ajabu, kuna mtu ana milango ya barazanji kahifadhi kichwani mwake. Wako Allahumma basit al-yadaini bil atiya, anayesoma mwanzo mpaka mwisho bila kushika. Lakini mwambie soma sabbih isma rabbikal a'la, haijui. Wapo. Tumefahamiana? Kwa hivyo kipaumbele kile na ile mikakati. Kama tungekuwa tunaweka mikakati ya kwamba misikiti yote inayosaliwa tarawih watu wanahakikisha wanaandaa mahafidhul Qur'ani ndani ya miaka 10, tusingekuwa na upungufu wa imamu aliyehifadhi Qur'ani hata kidogo. Lakini hatuna mikakati, tunakwenda kwa kila mahala unakuta ndio hivyo, watu wanashika. Akitokea huyo hafidhul Qur'ani atakuwa ndio huyo mmoja, Ramadhani nzima asalishe yeye peke yake mpaka siku aliyokuwa hajaja, mara tarawih hakuna. Kurudi kwenye misafu hatuwezi, na aliyehifadhi hayupo. Haya. Kwa hivyo waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, jaa an-nahyu hina khifa ikhtilatuhu bilqur'ani, katazo lilikuja pale ambapo palihofiwa kusije kukachanganyika na Qur'ani. Ilikuwa bado Qur'ani inaandikwa. Sasa hawa watu wangeandika hadithi na wengine wanaandika Qur'ani, yangetokea mambo ya kuzichanganya hadithi na nini na Qur'ani, pakazuiwa. Thumma jaa lidhu bilkitabati, kisha ikaja ruhusa ya kuandika hina umina dhalika, ilipopatikana amani ya jambo hilo kwamba Qur'ani yote sasa ishaandikwa iko mahala pamoja, sasa tena hakuna wasiwasi. Wala hadha yakunu nahyu mansukhan, basi kwa tafsiri hii katazo lile litakuwa limeshafutwa. Lilikatazwa kwa muda tu wa kwamba isije kachanganyika na nini na Qur'ani. Ilipokuwa Qur'ani yote ishakusanywa, basi hakukuwa na tatizo. Lakini mimi nao mtazamo wangu wa ziada kabisa, uko mtazamo mwingine zaidi ya huo. Wewe unafikiri watu wangewezaje kuandika hadithi za Mtume wakati yuko hai? Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bubu? Si anazungumza? Sasa kila anaposema watu waandike tu. Eh bwana, sasa nimechoka. Jamaa kishaandika Mtume alisema sasa hivi nimechoka. Ah, tumbo linanisokota na kwenda chooni. Mtume alisema tumbo linanisokota na kwenda chooni. Mtaziandika vipi hizi hadithi? Kwani hadithi za Mtume ni nini? Si kauli zake za kila siku na vitendo vyake vya kila siku. Kakaa kwenye kigogo cha mtende kasinzia, sasa Mtume amesinzia. Baada ya dakika 10 sasa amezinduka na amekwenda miayo. Hii itakuwa balaa, mtaandika vipi sasa hadithi namna hiyo? Maana hadithi ni kauli zake za kila siku na vitendo vyake vya kila. Ikaanguka tende akaiangalia, maana yake anachokishuhudia itaandikwa. Itakuwa kazi kubwa sana. Haiwezekani wakati wa uhai wake kuandika kila kitu kinachomhusu yeye. Mnaweza mkaandika katika matukio makubwa tu, aliposimama akahutubia, walipokuja wageni akawapokea, alipopelekewa kesi akahukumu, alipokasirika alisema hivi, alipofurahi alisema hivi. Occasionally mnaweza mkaandika, lakini maneno yake kila siku hamwezi kuandika. Hakuna hata rais afanyiwe hivyo. Rais ana mwandishi wake, kwa nini mwandishi anaandika kila kitu? Mwandishi wa rais. Tena baadhi ya mambo tu akitaka kuhutubia, akifanya vikao, akikutana, sasa kakaa anagombana na mkewe, sasa rais anagombana na mkewe, wameanza kuingia na maungoni, ataandika hivyo? Hakuna mwandishi anaandika maisha ya kila mtu katika kila jambo, na hadithi za Mtume ni maisha yake yote. Kwa hivyo itakuwa ni yale mambo makubwa makubwa tu, na mengi yamekuja kuandikwa baada ya kufa na yale kwa kisimuliwa, hasa baada ya kutokea matukio yanayofanana. Ah, jambo hili liliwahi kutokea wakati wa Mtume, akasema hivi, akasema hivi, akasema haya, andikeni. Ndio inakuja kuandikwa namna hiyo. Na ndio maana hadithi ziliandikwa baada ya yeye kufa, sio wakati yeye yuko hai. Haya, madha yajibu ala katibi alhadithi, nini kinachompasa mwandishi wa hadithi? Yambaghi, inatakikana, ala katibi alhadithi, kwa mwandishi wa hadithi, an yasrifa himmatahu, aelekeze bidii yake, ila dhabtihi, kuzihifadhi zile hadithi. Aelekeze bidii yake au juhudi yake yote katika kuzihifadhi hadithi, wa tahqiqihi, na kuzihakiki kwamba alivyozipata ndivyo zilivyo, na alivyoziandika ndivyo zilivyo, na atakavyozifundisha ndivyo zilivyo. Shaklan, kwa maandishi, wa naqtan, na kwa nukta. Maana Kiarabu ni nukta. Ukiweka nukta moja juu ni nuni, nukta moja chini ni be, nukta mbili juu ni te, nukta mbili chini ni ye. Umenifahamu vizuri hapo? Ukiweka nukta mbili ni te, ukiweka nukta tatu ni the. Ukiweka vijino vitatu na nukta tatu ni shin, vijino vitatu bila nukta ni sin. Swadi ukiitia nukta ni dhadi, ukaacha kuitia nukta ni swadi.
Te ukiitia nukta ni dhe, ukiacha kuitia nukta ni te. Maneno. Kafu ukitia nukta mbili, ukitia nukta moja fe. Uandishi na nukta. Re ukitia nukta ni ze, dali ukitia nukta ni dhali. Sasa re ukiandika kwa mtindo wa dali ushakwenda sivyo. Dali ukiandika mtindo wa re ushakwenda sivyo. Kwa hivyo muundo na nukta hakikisha. Yu'manu ma'ahuma allabsu, ili paaminike pamoja na mawili hayo ya uandishi wa herufi na nukta utata. Usipatikane utata. Lapsu ni utata. Pawe na salama dhidi ya utata, lisije neno likatoka likaingia kwingine. Kama tulivyosema kule nyuma katika mambo ya tahrifu na tashifu, yule aliyosema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu bi sitti min shawwalin fakaannama sama dahra kullahu. Mwingine akasema thumma atba'ahu bi shay'in min shawwalin, badala bi sittin akasema bi shay'in tayari, kisha akaifuatisha kwa sita za Shawwali, akasema kisha akaifuatisha kwa kitu tu katika Shawwali. Sittin shay'in, ukipoteza kitu umekwenda sipo. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo maandishi na nukta. Wayushkil almushkil, na alitie irabu lile lenye kuleta mushkili, alitie shakli, alipe umbo lile kuleta mushkili, lisije likafahamika vibaya, alitie irabu zake zinazotakiwa, lisije likasomeka tofauti. Ndio tumesema hata Qur'ani mtu akasoma idha jaa nasrullahi wal fathu, nas akasoma kwa sin. Nasr ni ndege aina ya kipanga au mwewe. Nasr kwa sad, ushindi au utetezi. Nas ndege huyo mwenye kujeruhi wanyama wengine, wadudu wengine. Sasa sini na sadi tu utakwenda mahala sipo. Ndio lugha nyingi ziko hivyo, lakini Kiarabu kiko hivyo sana, kiko tete kweli kweli, ukikikosea umeharibu. Kwa hivyo na hadithi za Mtume sallam ukizikosea kuziandika umepeleka maana tofauti. La siyama, hasa zaidi asma al-alami, majina ya watu, majina ya watu, majina ya miji. Ukikosea tu Abdullah, Ubaidullah, Ubaid na Abdi. Yule Ubaidi ana ye, Abdi hana ye. Ushampeleka mtu mwingine Abdullah, Ubaidullah, watu wengine. Liannaha la tudraku bima qablaha wala bima ba'daha, kwa sababu majina ya watu au majina ya miji hayajulikani kwa maneno ya kabla yake wala maneno ya baada yake. Hayasaidii maneno ya mwanzo wala maneno ya mwisho kuainisha kwamba hapa aliyekusudiwa ni nani, mpaka uyaandike sawa sawa. Nyie mnaijua ile kesi katika historia ya uhuru wa Kenya. Jomo Kenyatta alishinda kesi, wazungu wakamshangaa kwa kweli, na alikuwa karani tu mahakamani. Amemaliza darasa la 4 enzi za ukoloni, akafanya kazi ya mahakamani kubeba mafaili tu karani na nini, lakini alishtakiwa kwenye kesi ya vita vya Mau Mau. Aliposhtakiwa, fomu ile faili iliyokwenda mahakamani limemwandika Jomo Kenyatta, lakini ile Kenyatta imeandikwa T moja tu, kumbe yeye jina lake T mbili. Kenyatta, T zake zinakuwa mbili kwenye uandishi wake wa vyeti vyake vyote vile, wale wakaandika T moja tu. Akasimamishwa mahakamani pale, akasoma mashtaka, akaambiwa nakiri, akasema it's not my name, hilo mimi sio jina langu, huyo anashtakiwa ni mtu mwingine, sio mimi. Vipi? Akasema I'm not Kenyatta. How do you spell my name? Unalitamka vipi jina langu? Akalitamka akasema, it's not me, huyo si mimi. Akatoa vitambulisho pale, Kenyatta yake ni double T, pale imeandikwa Kenyatta T moja tu. Akasema huyo Kenyatta kamtafuteni mwenye T moja, mimi ni wa T mbili. Kashinda kesi, kaonesha mpaka vifungu vya kisheria vinaposema ukilikosea jina la mtu katika mashtaka ana haki ya kukataa mashtaka. Katoka kwa T moja tu. Wakamjua huyu jamaa kichwa kizuri. Ndio asili ya kukubali kumpa uhuru. Sema huyu anaweza kuongoza watu, ikiwa anaweza kuishinda nchi serikali nzima kwa T moja, huyu anaweza kaongoza nchi. Umefahamu? Ukirudi kwenye historia sababu ya uhuru wa nchi za Afrika utakuta mambo mengi sana ya kujifunza ndani yake. Watu walikuwa magenius, eh? Sasa huku kwenye fani ya hadithi ukikosa herufi moja tu Katika jina la mtu. Unaweza kuwa unamtaja mtu mwingine, ukaenda ukamtafuta katika uhakiki wa majina akawa hafai, hakubaliki kabisa. Kumbe yule aliyemkusudia ni yule anayekubalika. Kumbe kwa herufi moja tu. Haya bwana. Kama mimi watu wengi wa bara kule wakati naishi kule kwa wananiita Salumu. Na mbe mnanikosea sana, mimi si Salumu, eh? Tena siku yote mkinikamata kwa jina la Salumu nitakuwa Jomo Kenyatta, nitashinda kesi. Mimi M yangu haina U mwisho, Salum. Mimi nakuwa ni Salum, eh? Sio Salumu. Umeelewa? Wako wanaoniita Salumu mpaka leo, Salumu. Na Tanga wananiita Salim. Sababu watu wa Tanga wanapenda Salim kama watu wa Mombasa na sehemu nyingine za Pemba. Salim, lakini mimi aliandikwa Salim jina langu. Ingawa kwa Kiarabu ndivyo linavyoandikwa, kwenye Kiswahili imeandikwa Salum, S A L U M. Si Salumu wala si Salim. Kwa hivyo ukinishtaki kwa Salim na ukinishtaki kwa Salumu, nasema is not my name. Eh? Wewe ni mtu mwingine, katafute mtu mwingine. Sasa kwenye fani ya hadithi nako kuko hivyo hivyo. Elimu kubwa sana hii. Haya, kwa hivyo zile nukta nani? Wa an yakuna khatuhu wadihan, na iwe khati yake iko wazi, ala qawaid alkhat almashhura, kwa kufuata kanuni za khati zilizo mashuhuri. Aandike herufi zisomeke, asiandike hati za daktari. Mama daktari kwenye vyeti ndio anakuandikia kitu ukisomi, kinapiga matiktaka tu. Mguu mmoja huku, mguu mmoja huku, unajiuliza ampicillin, hivyo andiko hivyo ampicillin huisome hata ufanye nini? Sijui wale madaktari wanafanya maksudi, daktari ni maksudi au ana tu. Kwa nini imekuwa tendency? Au ndio vile kwamba anakusikiliza huku anaandika, si inakuwaje? Wakiandika bwana huwezi kusoma kabisa madaktari. Wenyewe kwa wenyewe anasoma, hapa inakusudiwa nini, anaelekeza. He, hatari. Asiandike khati za kidaktari zinazopiga matiktaka na makumfu, zinarusha mateke huku na kule. Aandike khati ambazo ukisoma unaweza kujua hapa kimeandikwa nini. Hata nyie wanasheria mna tabia vile kuandika hati zenu za kusukuma kwa kweli, mnafahamiana wenyewe kwa wenyewe tu maloya nyie. Wanasukuma wanaziandika ovyo ovyo kabisa. Kwa hivyo aandike katika juu ya misingi ya khati zilizokuwa mashuhuri zinajulikana, ili mtu yeyote akizikuta. So tumesema kule kuna wijada. Mnakumbuka kuna wijada kwamba mtu anaweza kenda akakuta zimeandikwa hadithi lakini mwenyewe ameshakufa. Sasa kama kaziandika hati zimepiga mateke na matiktaka na makumfu, anazisoma vipi? Hazikuta zimeandikwa vizuri ili anayekuja aweze kufanyaje? Kuzisoma. Kwa hivyo iwe namna hiyo. Wa alla yastaliha li nafsihi, wala sipatane kwenye nafsi yake istilahan, na mapatano khasan makhsusi, yarmuzu la yaarifu nasu, anafumba watu hawayafahamu mapatano hayo ni nini. Yani asiandike mle maneno ikawa mtu mwingine yote akitaka kuja kusoma hajui maana yake nini. Asitengeneze istilahi misamiati yake mwenyewe mle ndani. Yani asitumie kama vile lugha za kihuni kwa mfano. Basi hapa kidogo mtume akakandamiza akabana hivi. Akabana maana yake nini? Alikuja sahaba mmoja akabana kichochoroni. Akabana kichochoroni maana yake nini? Akajificha. Maana yake uwe msamiati ambao kila mtu akiusoma ataufahamu, haumpi shida kuanza kutafuta. Akaingia jikoni akakorofisha misosi. Kakorofisha misosi maana yake nini? Anapika yani. Lakini sasa yasiwepo maneno kama hayo ya kihuni. Aweke maneno kila mtu akisoma awe kafahamu kinachokusudiwa. Tumesema kwa sababu kuna wijada, kuna ijaza. Anaweza kumwambia tuchukue hicho kitabu nenda kasome alafu fundisha. Sasa ikiwa kati ya umu misamiati namna hiyo yule hakuifahamu. Halafu ikitokea akaja akafa anarudi kwenda hamkuti au kamkuta na umu akishakata kauli. Kila kitu kikae wazi. Na hizi kanuni ziko katika mambo ya administration vile vile. Kwenye utawala. Kwamba wewe mfano uko ofisini, unaweka kumbukumbu za kikao, unaweka kumbukumbu za maamuzi, unaweka barua zile unazoandika na zile zinazoletwa, kila kitu unaweka comment zako, lazima vikae wazi vile clear, kwa sababu anaweza kuja mtu akakaimu ofisi au faili za kuhitajika ikasomwe mahala fulani, hakieleweki umeandika nini. Mwalimu unakumbuka vizuri wewe? Katika administration lazima ile ofisi uweze kuihandle, hata kama we hupo itakuwa handled kwa mtu mwingine, lakini aweze kusoma pale kilichopo. Kama unafanya mambo hayaeleweki itakuwa tabu. Kwa hivyo na hizi hadithi lazima ziandikwe katika lugha na namna ambayo mtu yote akija anaweza kuzisoma na kuzifahamu.
Tumefahamiana? Masharti makubwa wameyaweka wanazuoni haya katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo mpaka leo sasa yanakuja kufanya kazi kwenye maendeleo ya utawala, maendeleo ya dunia, uendeshaji vitu namna hiyo. Sisi tunasema hata ukiwa mfanya biashara, madeni yako unayodai na unayodaiwa yakae vizuri kwenye maandishi. Wewe ni binadamu, unaweza kufa, unaweza kupoteza fahamu, unaweza kutekwa nyara. Sasa watu hawajui unadai shilingi ngapi, unadaiwa shilingi ngapi. Kila mtu anaweza kukurupuka akasema lake. Kwa hivyo kila kitu kikae vizuri, na hadithi ndio hivyo inataka mambo namna hiyo. Wayambaghi, na inatakikana an yuhafidha ala kitabati salati wa taslimi ala nabii, ahifadhi uandishi wa kumsalia na kumtakia amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula jaa dhikruhu, kila inapokuja kutajwa. Wala yasama, wala asichoke, min takrari dhalika, kulirudia jambo hilo. Kila akiandika Muhammad andike sallallahu alaihi wasallam, kama tunaposema sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni ibada. Unachoka nini wewe kumsalia Mtume? Unachoka nini kumsalia Mtume? Man salla alayya maratan sallallahu alayhi ashara, atakayenitakia mimi rehma mara moja, Mungu atamtakia mara 10. Sasa wewe unaona tabu vipi kumtakia rehma Mtume wakati unapata rehma 10? Mbona ingeambiwa ukitoa shilingi 1000 utapewa 10,000, ingekuwa kila wakati unatembea na change ya laki wewe elfu elfu. Sisi itakuwa milioni hizo au ngapi? Sitageuka itakuwa milioni. Kwa hivyo utatoa 1000 upewe 10,000, utatoa 1000 huchoki. Lakini ukiambiwa thawabu kwa kuwa huzioni na nini, unaona tabu tu kusema sallallahu alaihi wasallam. Si tabu, kuna faida kubwa ndani yake. Kwa hivyo asichoke hata kama litajua, wala yasama, wala asichoke, min takrari dhalika, kujirudia jambo hilo. Wala yatakayadu fi dhalika bima fil asli, wala asifungike katika hilo kwenye kile kilichomo ndani ya asili, inkana naqisan, ikiwa kipungufu. Yani kitabu anachokopia ikiwa akijaandika sallallahu alaihi wasallam, basi asiseme mbona huyu hakuandika, yeye aandike. Kama yule anayekopia kutoka kwake hakuandika, basi afanyeje? Aandike. Kama wewe unaposoma kitabu ikiwa haikuandikwa sallallahu alaihi wasallam, wewe usiache kusema sallallahu alaihi wasallam, labda umesahau, umepitikiwa, sawa. Wakadha athanau ala Allah, na vile vile kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu aliyetukuka, ka azza wa jalla, kama kuandika azza wa jalla. Wakadha taradhi, na vile vile kuwatakia radhi, wa tarahum, na kuwatakia rehma, ala sahabati wal ulama, masahaba na wanazuoni radhiyallahu anhum na rahimahumullah, usichoke. Wa yukrahu al-iqtisaru ala salati wahdaha, na ni makruhu kuweka sala peke yake au taslimu wahdahu au salam peke yake, ikawa Muhammad ukaandika salla basi, sallallahu, kama ile ya Maulidi sallallahu alayhi, na wengine wakati ya uhuni atilete wali tule, sallallahu alayhi, sio sallallahu alayhi wasallam, maana ile haijakamilika, ile imepungua. Kama yukrahu arramzu ilaiha ilaihima, kama inapokuwa makruhu vile kuichorea sadi ikawa manake sallallahu, au wanahu na mfano wake, mithlu sallam sallallahu alayhi wasallam, ndio ile SW SAW tunaoandika sisi kwa ufupi. Hataki kwenye fani ya hadithi iandikwe hivyo, iandikwe vile vile kwa Kiarabu yote sallallahu alayhi wasallam kwa mapendekezo yake. Wa alayhi an yaktubahuma kamilataini, wajibu wake kuziandika kwa ukamilifu sallallahu alayhi wasallam. Umefahamu anachokisisitiza mwandishi kwenye fani ya hadithi? Uiandike ile ukitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam useme sallallahu alayhi wasallam, useme hivyo, uandike hivyo ili zipatikane zile fadhila kila anapo nini anapotajwa na kila tunaponukuu maneno yake. Na yote kama tulivyosema, ukimsalia mara moja Mwenyezi Mungu anakutakia rehema mara ngapi? Mara 10. Sasa sisi watu wengine ndio kuta Muislamu mwingine kama hasali ndo hamsalii Mtume mwaka mzima, tangu mwaka unaanza mpaka unamalizika hajasalia Mtume hata mahala pamoja. Makendo hasali, angalau huo ukisali ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah allahumma salli ala Muhammadin wa ali kwenye tahiyatu. Sasa kama hasali, halafu anataka huyo mtume akawe muombezi wake siku ya kiyama, amuombee mtume, niombee nisende motoni. Anakuombea vipi wewe hata kumsalia umeshindwa hapa duniani? Na ofa umepewa kwamba wewe ukimsalia mara moja rehema zinakuja mara 10 na wewe hukuzitaka. Twendeni. Almuqabalatu wa kaifiyatuha, kulinganisha na namna yake. Yajibu ala katibil hadithi, Inapasa kwa mwandishi wa hadithi baada alfaraghi min kitabati, baada ya kumaliza kuiandika, muqabalatu kitabati, kulinganisha maandishi yake bi asli sheikhihi, na asili ya shekhe wake. Yani kile alichopewa na mwalimu wake kukopi, atizame vile nilivyoandika ndio sawa sawa, alinganishe. Wanakumbuka walimu zamani, mwalimu kama ataandika ubaoni kitu, halafu unaandika, ukishamaliza unaambiwa utizame kwenye daftari lako usome huku unasoma na pale penye ubao, kile kilichoandikwa ubaoni ulichoandika wewe viko sawa sawa, halafu tena ndio unaondoka au unafunga daftari. Kwa hivyo na huyo akishakuandika atizame kule alikonukuu na kile alichoandika viko sawa sawa, ili hakikishe kuwa kaandika vitu vinavyotakiwa. Hili nalo anatakiwa afanye. Walau akhadhahu anhu bitariqi lijaza, hata kama alichukua kwa njia ile tulosema ya ijaza karuhusiwa, basi alinganishe baina kile alichopewa na kile alichokiandika yeye. Wa kaifiyatul muqabala, na namna ya kulinganisha, an yamsika huwa, akamate yeye wa sheikhu na shekhe wake, kitabaihima, kila mmoja kitabu chake, hala tasmii, wakati wa kusikilizwa. Ndo kama ile zamani sisi chuoni tunasema huko msafuni, wewe unakamata msahafu na mwalimu anakamata msahafu, unasoma na yeye anatizama huko kwenye msahafu. Kwa hivyo naye anacho kile chake na wewe unacho kile ulichokiandika, alafu unazisoma na kusikiliza moja moja kama umeandika sawa sawa au hukuandika sawa sawa sawa. Hii walijitahidi kwa kweli watu wa hadithi enzi zao. Wayakfi an yuqabila lahu thiqatan ukhra, na anaweza akamlinganishia na mwaminifu mwingine fi ayi waktin, katika wakati wote, hala alqiraati, wakati wa kusoma, au baada yake. Kama yakfi muqabalatuhu, kama inavyotosha kulinganisha bi far'in muqabalin, kwa tawi lililolinganishwa bi asli shekhi, na asili ya shekhi. Yani njia ni mbili, ile ya mwanzo ya shekhe na mwanafunzi, iwe shekhe akae na kitabu chake na mwanafunzi kitabu chake, kama ilivyo sasa mimi na wewe hapo, mimi na kitabu changu na wewe una kitabu chako, mimi nasoma na wewe unasikiliza, halafu naweza nikakupa nafasi ukasoma wewe na mimi nikakusikiliza. Huo ndo mukabala. Au wakati mwingine inawezekana shekhe keshamsikiliza mwanafunzi mmoja, halafu naambia wasikilize na wenzio, kwa hizi nilikusikiliza mimi. Hiyo njia ya pili ambayo sisi zamani chuo nakumbuka tunatumia zamani. Umesikilizwa sura yako wewe, ushaisoma vizuri, mwalimu kishakubali, anakwambia na mwenzio kwa sura ile nilokusikiliza wewe jana, haya msikilize nawe. Pia inafaa. Tumefahamiana mpaka hapo? Sio lazima kusikiliza shekhe yule yule, hata kama atakusikiliza mwanafunzi mwenzio, lakini ambaye keshasikilizwa na shekhe. Nairudia sehemu hii. Wa kaifiyatul muqabalati, na namna ya kusikilizwa, an yamsika huwa, akamate yeye wa sheikhu na shekhe wake, kitabaihima, kila mmoja kitabu chake, hala tasmii, wakati wa kusikilizwa. Wayakfi, na inatosha, an yuqabila lahu thiqatun akhar, amsikilize mwaminifu mwingine, fi ayi waktin, wakati wowote, hala alqiraati au baada, wakati wa kusoma au baada ya kusoma aje amsikilize. Kisha someshwa na shekhe, alafu yeye aje amsikilize mtu mwingine, pia inawezekana. Kama yakfi muqabalatuhu bi far'in muqabil bi asli shekhe, na anaweza vile akasikilizwa kwa kitu ambacho kishasikilizwa na shekhe, kikasikilizwa kikahakikiwa kikawa sawa sawa cha mwenziwe, na yeye akamsikiliza, ni sawa sawa tu. Kwa hivyo anaweza akasikilizana wenyewe kwa wenyewe vile vile. Istilahatun fi kitabati alfadhi ladai wa ghairiha. Sasa mapatano ya wanazuoni katika matamshi ya kukabidhi hadithi na namna nyingine. Ghalaba ala kathiri min kutabi alhadithi, imetawala kwa wengi katika waandishi wa hadithi likhtisaru, kufupisha, ala ramzi, juu ya michoro, fi alfadhi ladai, katika matamko ya kuwasilisha. Fa min dhalika annahum yaktubuna, katika hayo wanaandika hivi hadathana, wanaandika kwa ufupi sana, au wanaandika na, ikimaanisha hadathana, wanalikata. Wakiandika sana wamekata he tu, hadda thana, wamekata he na dali, hadda wamebakisha na sana, au wanabakisha na tu, wanakata hadatha wanabakisha na. Kwa hivyo kukuta imeandikwa sana uisome hadathana, au ukikuta imeandikwa na usome hadathana, Ile kwa ufupi wanachukua haya maneno ya mwisho. Akhbarana wanaandika ana au arana, lakini wewe ukikuta hivyo usome akhbarana, madhali umekuta re na hamza. Tahwilu lisnadi ila isnadin akhar, kugeuza mlolongo kwenda mlolongo mwingine. Yurmizuna lahu, wanaichorea biha, wa yantiqu alqari'u biha hakadha, ha anaisoma ha, manake pamehawilishwa, pamebadilishwa jambo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Jarat aladatu bihadfi kalimati qala, imetembea desturi ya kuondoa neno qala wa nahwi, na mfano wake, baina rijali lisnadi khattan, baina Ya wapokezi wa mlolongo kwa maandishi. Wadhalika liajli likhtisari, na wamefanya hivyo kwa ajili ya kufupisha. Walakin yanbaghi lilqari talaffudhu biha, lakini msomaji anatakiwa atamke. Mithlu hadathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik, fayambaghi ala alqari an yaqula, msomaji atakiwa aseme qala akhbarana Malik. Ile hadathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik qala, kwa sababu kutoka mmoja kwenda mwingine pana kunukuliwa maneno. Kwa hivyo ukisema hadathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik qala akhbarana Az-Zuhri qala, ende hivi, kwa sababu kutoka mtu mpaka mtu kuna kuwa na usemaji pale katikati. Kwa hivyo unauongeza wewe katika kufafanua, ndio usomaji wa hadithi unavyokwenda. Kama ajarat, lakini hiyo ni desturi, ukiiacha itakuwa umeacha desturi tu, lakini haijawa kanuni kubwa ya kushikwa. Hata ukisema hivyo tu ukasema mfano akhbarana, ukaanza iko wapi hii ukasema hadathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik, hujakosea sana, lakini sio desturi yao. Desturi yao sema hadathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik. Kwa ile desturi unaingiza qala kutoka mtu kwenda mtu mwingine. Fayambaghi kama jarat al'adatu bihadfi annahu, kama ambavyo imetembea ada au desturi ya kuondoa neno annahu fi awakhir isnadi, mwisho isnadi, ikhtisaran kwa mukhtasari. Mithlu an Abi Hurairata qala fayambaghi lilqari nutqa bi annahu fayaqulu annahu qala, wadhalika tasihan likalami min haythu al-irabi, kusaisha maneno kwa upande wa irabi. Wa an Abi Hurairata annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ile annahu unaiongezea pale kwa kunyoosha maneno hata kama haikuandikwa. Arrihlatu fi talabi alhadithi, hiyo ni mitindo mpaka uzoee sana kukaa kwenye watu wa hadithi utaizoea, lakini hapa angalau upate ile idea njia wanazopita katika kuelezana mambo hayo. Labda nikupe mfano uweze kufahamu. Kama hujazoea kuzungumza kwenye bunge au kwenye baraza la wawakilishi, kila wakati utagongewa ile nyundo mpaka uzoee. Mle ndani ya bunge na kwenye baraza la wawakilishi kuna mazoea yake yale, namna zake za kusema, desturi. Huwezi kusema kama unavyosema hapa. Au kwenye vikao vyetu vya chama vya kisiasa, mwenyekiti bwana, hilo mimi nalo nani? Haiji namna hiyo. Umenifahamu? Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali langu la msingi kama ifuatavyo. Ndio unaanza. Sio Mheshimiwa Spika, waziri anatuambia nini hapo? Haiji namna hiyo. Umenielewa? Kuna utaratibu wake wa kuuliza. Na katika kujibu vile vile, Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe kwa swala lake la msingi kama ifuatavyo. Alafu unateremka. Kuna namna yake maalum ya kuuliza na namna yake maalum ya kujibu. Nimekaa mimi mwaka mzima ndani ya baraza. Na bungeni hali kadhalika. Na ukikosea unagongewa. Ko. Mahakamani ndio kabisa. Huyu bwana anajua mahakamani kule ukikosea kusema unaweza ukafukuzwa. Kuna namna zake za kuzungumza. Na hizi hadithi nazo zina namna zake za kuzinukuu na kuziwakilisha. Huzisemi tu, ndio anakufundisha zile taratibu. Tumeelewana eh? Arrihlatu fi talabi alhadithi. Safari katika kutafuta hadithi. Kipengele hicho watu walifunga safari kutafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna mtu mmoja alileta ubishi, nikajaribu kumnyoosha, naona hakuchomoka tena. Yeye anakataa watu kufunga safari za ibada kwenda mahala popote pale isipokuwa kwenye misikiti mitatu, kwa ile hadithi la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, au ila thalathati masajid, au katajwa msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na Baitul Muqaddas. Sasa nikawaambia, mbona matabiina walifunga safari kutafuta hadithi? Ndio hili tunalolisoma sasa. Je, walifanya makosa? Na hawakufunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo misikiti, na wengine wala hawakwenda sehemu zenye misikiti hiyo kabisa. Hakuchomoka mpaka leo. Na nikimuona mimi humkumbusha lile swali langu vipi? Umenifahamu eh? Tusianzishe ubishi ambao hatuuwezi. Twende leo tusome. Arrihlatu fi talabi alhadithi. Laqad i'tana salafuna, sikiliza maneno haya. Wamejishughulisha watangulizi wetu wema bil hadithi, katika hadithi, inayatan, ushughulikiaji, laisa laha nadhirun, hauna mfano. Wamezishughulikia hadithi za Mtume kisawasawa.
Leo sisi hapa tunagombana tu. Wamefanya kazi kubwa sana ya kuzileta pamoja hadithi, wakazikusanya mpaka tukazipata sisi kwenye vitabu. Wao wamefanya kazi, sisi badala ya kufaidika na kazi zao tunafanya mambo ya kijinga tu. Wanazuoni tunatambiana badala ya kukaa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anataka kumkosoa mwenzake, ndio anaona ufundi na ubingwa. Haya bwana. Wadhabtihi wasarafu, wakaelekeza fi jam'ihi, katika kuzikusanya, wadhabtihi, na kuzihifadhi, min alihtimami, katika umuhimu, waljuhudi na bidii, walwakti na wakati, mala yakadu, hayakaribii, yusaddiquhu alaqlu, kusadikiwa na akili. Huwezi hata kuamini katika akili yako wakati mwingine kama umefanya bidii kiasi hichi. Fabaada an yajma ahaduhum alhaditha, baada ya mmoja wao kukusanya hadithi, min shuyukhi, kutoka mashekhe baladihi, wa mji wake. Kwanza anaanza na mashekhe wa mji wake wote, anawamaliza wote katika kukusanya hadithi. Wale walio katika mji wake wote anaojua wenye hadithi, anawafuata mmoja mmoja, anazikusanya. Sisi hapa hujawamaliza mashekhe wa mji wako, unaanza kuwatukana. Sio kuwamaliza tu, hujamaliza kuwasoma, kusoma kwao unaanza kuwashambulia kuwa hawajui. Yeye alikuwa anawazunguka wote kwanza, anasoma kwao kwanza, anakusanya vilivyopo. Yarhalu ila biladin, anasafiri kwenda kwenye miji, wa akhtari, na nchi ukhra nyingine. Akhtari ni nchi, qaribatin au baidatin, zikiwa ziko mbali, ziko karibu au ziko mbali. Liakhudha alhadith, achukue hadithi, min shuyukhi tilka albiladi, kutoka mashekhe wa miji ile. Baada ya kumaliza wa miji wake, anakwenda kwenye miji mingine. Wayatajashamu, na anavumilia mashaka safari, mashaka ya safari za enzi hizo zenye shida, njaa, kupotea, matatizo ya kila aina, vimbunga, jua kali, wakati mwingine majambazi kuvamia misafara, yeye anakwenda tu. Washadha fil aishi, na magumu maisha. Binafsin radhiya, kwa nafsi iliyoridhia kabisa, karidhika shida zote hizo. Hey, hatari. Sisi leo mtu kuvumilia njaa tu kwa ajili ya darsa hawezi. Waqad sannafa, na kweli hakika ametunga Al-Khatibu Al-Baghdadi, tumemsema sana huyu bwana, katunga kitaban, kitabu maalum, samahu, kakiita Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadisi, safari katika kutafuta hadithi. Jamaa fihi min akhbari sahabati, kakusanya ndani yake habari za masahaba wa tabiina na matabiina, faman ba'dahum, na waliokuja baada yao, fi rihlati, katika safari, fi talab al-hadithi, ya kutafuta hadithi, ma yaajabu linsanu lisamaihi, jambo ambalo atashangaa binadamu kulisikia. Humo ndani mna vitu ukivisikia utashangaa kwenye kitabu hicho, mambo yaliyowakuta katika kukusanya hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ahabba samaa tilka al-akhbari, basi atakayependa kusikia habari hizo shayiqa, zenye kutia shauku, fa alayhi bidhalika alkitab, juu yake kukipata kitabu hicho. Fa innahu munashitun, kwani hicho kinatia ukakamavu, litulabi alilmi, kwa tafuta elimu. Anaona kumbe mimi sijapata shida yote kwa ajili ya elimu, wampata shida masahaba na matabina kubwa kubwa namna hizi kwa ajili ya elimu, atapata ukakamavu naye. Halafu akasema shahidun lihimamim, kitanoa, kunoa, kutia makali zile bidii zao. Muqawin, na kitatia nguvu liazaimihim, azma zao za kutafuta elimu. Katueleza kwa ufupi sana tu. Tena sasa mtu kama anataka aende zaidi huko atayakuta. Kuna adventures huko, kuna stories huko, kuna habari za kina Sinbad Baharia. Zamani tukisoma vitabu vya Sinbad Baharia tu na mambo yake, Sijui alijifunga kwenye mguu wa tai, sijui akaruka naye akamwangusha kwenye shimo, sijui la majoka, sijui hivi, mambo tele tele. Unakumbuka kitabu cha Sinbad Baharia? Sasa namle mna habari za ukweli tupu juu ya watu ambao wamepata shida kwa ajili ya kutafuta hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na safari za anwa'u tasnifi fil hadithi, aina ya utunzi katika hadithi. Yajibu ala man, inapasa kwa yule ambaye yajidu fi nafsihi almaqdarata, anapata katika nafsi yake uwezo, ala tasnifi, wa kutunga, fil hadithi, katika hadithi, wa ghairi, na mambo mengine, an yakuma, asimame, bitasnifi, kutunga, wadhalika lijam'i almutafarriqi, na afanye hivyo kwa ajili ya kukusanya kilichotengana, wa tawdihi almushkili, na kuweka wazi kinacholeta mushkil, wa taghribi wa tartibi almurad ghairi almurattabi, na kukipangilia ambacho hakijapangiliwa, wa farasati, na kukiwekea milango, ghairi almufarasi, kile ambacho hakijawekewa milango, mimma yushilu ala talabati alhadithi, jambo ambalo litawepesishia watafutaji wa hadithi, listifada taminu, kufaidika nacho kitabu hicho, bi aisari tariqin, kwa nyepesi njia, wa aqrabi waqti, na kwa karibu muda. Waliahdhar, na tahadhari, ikhraja kitabi, kukitoa kitabu chake, kabla taadhibi, kabla ya kukirekebisha, wa tahariri, na kukihariri, wa dhabti, na kukihifadhi.
Waliyakun tasnifu, na hiyo utunzi wake, fima yaumu naf'uhu, katika jambo ambalo litaenea manufaa yake, wataksuru faidatu, na itakuwa faida yake ni nyingi. Hadha, pamoja na yale aliyosema, waqad sannafa alulamau alhaditha ala ashkali, wametunga wanazuoni hadithi katika miundo mutanawia mbalimbali. Fa min ashhari anwa'i tasnifi, katika mashuhuri ya aina zilivyotungwa fil hadithi, mayali, mambo yafuatayo. Tunakazia zaidi kwenye zile pointi za msingi, kwenye maelezo ya jumla tunapita haraka haraka haraka. Sasa angalia aina ya vitabu vya hadithi. Hivi vitabu vya hadithi si vya aina moja, viko aina mbali mbali mbali. Aina ya kwanza aljawamiu, vikusanyi au vikusanyaji. Hizi zinaweza kuwa encyclopedias, yani ni kitabu ambacho kimetaja mambo ya hadithi katika kila jambo. Kama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetaja mambo yake yote, mpaka nguo alizokuwa anavaa, alipokuwa anavyokunywa, anavyokula, anavyolala, anavyoamka, anavyofanya kazi, anavyosali, anavyofunga, anavyohukumu, anavyotawala, anavyopigana vita, yote jamii. Tumefahamiana? Ndio vinaitwa aljawami, vikusanyi au vikusanyaji. Aljamiu kullu kitabin, kikusanyo ni kila kitabu. Yajma'u fihi muallifu, anakusanya ndani yake mtunzi wake, jamia alabwabi, milango yote, min alaqaidi, kuanzia itikadi, wal ibadati, na ibada, wal muamalati, na matendeano, wasiyari, na nyenendo za maisha, wal manaqibi, na sifa za watu, wariqaqi, na watumwa, wal fitan, na fitna za migogoro, wa akhbari yaumil qiyama, na habari za siku kiyama. Mithlu aljamiu sahih al-Bukhari, mfano kikusanyo cha sahihi cha Bukhari. Bukhari ndo kaandika kitabu chake kwa mtindo yeye na Muslim. Kila alichoweza kukikusanya kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusanya mpaka kufa, yote katia aliyoweza kuyakusanya kakusanya yote, kinaitwa Aljami. Na ndio maana vitabu hivi vinapata kunukuliwa sana. Kila ukizungumza Bukhari kasema nini, Muslim kasema nini, kwa sababu kakusanya mambo mengi yanomuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kitabu chake kinaitwa Aljami. Tumeelewana? Huu mtindo wa kwanza. Mtindo wa pili, almasanidu au milolongo au misururu. Almusnadu kullu kitabi, ni kila kitabu, jumia fihi, vimekusanywa ndani yake, marwiyatun, mapokezi, kulli sahabi, kila sahabi, ala hida, kwa mpaka, min ghairi nadhari ila almawdhu'i, pasi na kutizama maudhui, alladhi yataallaqu fihi, yanofungamana nayo alhadithi, hadithi. Mithlu, mfano musnad al-Imam Ahmad, musnad ya Imam Ahmad. Imam Ahmad yeye kenda kwa mujibu wa masahaba. Kwa mfano Abu Huraira anataja marwiyatu Abu Huraira, alizopokea Abu Huraira, mlango wa Abu Huraira, hadithi za Abu Huraira tupu, ikiwa zimezungumzia udhu, zimezungumzia ndoa, zimezungumzia talaka, zimezungumzia vita, lakini anazungumzia habari alizopokea Abu Huraira peke yake. Anas bin Malik anazungumzia hadithi aliyopokea Anas peke yake. Abdullah bin Abbas anazungumzia hadithi za Abdullah, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, yeye anakwenda kwa masahaba. Kwa hivyo kuitafuta hadithi katika kitabu cha Ahmad lazima ujue sahaba gani kapokea. Yeye hana milango, hana mbabu ludhui, si babu nini, a. Yeye ana masahaba. Kwa hivyo wewe juu yako ni kutizama tu sahaba gani unataka kujua hadithi zake, unakwenda unaangalia sahaba. Ndio musnad, mlolongo, eh? Anakwenda kwa jina la yule aliyepokea. As-sunan, kuna vitabu vinaitwa sunan, wa hiya al-kutubu al-musannafa, tuna vitabu vimetungwa ala abwabil fiqh. Hivi vimekwenda kwa milango ya fiqh. Litakuna masdaran, ili viwe chanzo lilfuqahai, kwa wanafiki, fi istinbati, katika kuchepusha lahkami, hukumu. Watakhtalifu, na vitabu vinatofautiana, aljawami, na vile vikusanyo, biana la yujadu fiha, kwa sababu ndani ya vitabu hivyo hakuna kinachopatikana ma yataallaqu bil aqaidi, yanayofungamana mambo itikadi, wasiyari, na nyenendo za maisha ya masahaba au ya Mtume, wal manaqibi, na sifa, wa ma ila dhalika, na yasokuwa hamna. Humu kuna tunaanza na udhu, babu tahara, tunakwenda mpaka babu jihadi. Ngome imekwisha. Kama unavyosoma fiqh, kama unavyoona Bulughul Marami. Unaona Bulughul Marami ilipoanza kitabu taharati mpaka kitabu jihadi kule au kitabu saidi. Umemaliza. Yeye lengo lake ni kufundisha hadithi zinazohusiana na fiqh tu basi. Haingii kwenye mambo mengine. Kwa hivyo kama ilivyo milango ya kitabu cha fiqh, ndio milango ya kitabu cha hadithi kinavyokwenda. Ndio vinaitwa vitabu sunani, we? Tumefahamiana eh? He. Bal hiya maksuratun, bal hiyo vimefupishwa ala abwab alfiqh, ya milango ya fiqh, wa hadithi alahkami, na hadithi za hukumu, mithlu sunan Abi Daud. Mfano sunan Abi Daud ikaenda katika mtindo huu.
Abu Daudi katika kitabu chake Sunna na Tirmidhi vile vile kenda hivyo. Al-Maajim, makamusi. Al-Mu'jamu kullu kitabin jamaa fihi muallifu al-haditha. Mu'jam ni kila kitabu ambacho kakusanya ndani yake mtunzi wake hadithi murattaban ala asma'i shuyukhi, akipangilia kwa majina ya mashekhe wake, ala tartibi hurufi al-hija, kwa tartibi za herufi za alif b t c, ghaliban mara nyingi. Kwa hivyo anaanza na wa alifu, anakuja wa b, anakuja wa t, anakuja wa c, anakwenda namna hiyo. Mithlu almahajim thalatha, kama hayo makamusi ya hadithi matatu, litabrani ya Tabrani, wa hiya nayo ni haya: almu'jamu alkabiru walmu'jamu alawsat walmu'jamu alsaghiru. Zote zitwa mu'jamu alkabir, mu'jamu alawsat na mu'jamu alsaghir. Kamusi kubwa, kamusi dogo na kamusi la kati na kati. Alilalu, kutubu alilali, vitabu vya dosari. Hiya alkutubu almushtamilatun, vitabu vilivyokumba ala alhadithi almalula, hadithi zote wa dosari, ma bayani ilaliha, pamoja na kubainisha dosari zake. Kwa hivyo vitabu vimekuja kubainisha tu hadithi zenye kasoro katika mapokezi na katika maelezo na kila kitu, negative tu. Wadhalika mithlu, na hilo ni mfano alilalu, dosari, libni Abi Hatim, walilalu, na jengine dosari au madosari lidara Qutni, cha nani? Cha Daraqutni. Hawa wamekuja kuonesha penye kasoro tu. Alajzau, visehemu. Aljuzu, sehemu. Kullu kitabin saghir, kila kitabu kidogo. Jumia fihi marwiyatu, ndani yake vimekusanywa mapokeo. Rawin wahidi, mapokezi moja tu, min ruwati alhadithi, katika wapokezi wa hadithi. Au jumia fihi ma yataallaqu, au imekusanywa ndani yake vinafungamana bimaudhuin wahidi, maudhu moja tu, ala sabili listiqsai, kwa namna ya kwenda mbali katika kuzungumzia hadithi za sala, hadithi za sala tu, hadithi za udhu za udhu tu, za tayammum za tayammum tu, kitabu chake kidogo tu, lakini anaingia kwenye jambo moja tu kwa kwenda mbali. Mithlu juzi raf'i al-yadaini fi salati lil-Bukhari, kama kijizuu kidogo kazungumzia kunyanyua mikono miwili ndani ya sala, kaandika Bukhari. Hadithi za kunyanyua mikono tu, hazungumzi kitu kingine. Tumefahamiana eh? Anakwenda kitaalamu sasa zaidi eh? Al-atrafu, vidokezo. Al-atrafu, vidokezo. Kullu kitabin, kila kitabu, dhakara fihi musannifu, ametaja ndani yake mtunzi, tarfa kulli hadithin, kidokezo cha kila hadithi, alladhi yadullu ala baqiyati, kinachoonyesha vilivyobaki, kama vile innamal a'malu, mnamaliza wenyewe, kullukum ra'i. Sasa hiyo hadithi vidokezo tu vya hadithi, anagusagusa anagusagusa, alafu anafafanua. Thumma yadhkuru asanida kulli matni min almutuni, kisha anataja milolongo ya kila dondoo katika hizo dondoo, imma mustawiban, ama kwa kuzimaliza zote, au muqayyidan la, au akizifunga baadhi alkutubi, na vitabu fulani. Mithlu tuhfatul ashrafi, mfano kitabu kimoja kinaitwa Tunu ya Watakatifu, bimaarifati alatrafi, katika kujua vidokezo, lilmizzi, cha bwana mmoja anaitwa Mizzi. Hichi sijawahi kukiona kwa macho yangu. Hivyo vyote tunavisoma nishavitia machoni, hiki sijawahi kukiona kwa macho yangu. Almustadrakatu, vilivyowahi, au tunaweza tukaviita viokozi. Vile ni vidokezo, hivi ni viokozi, kwa sababu adraka yudriku manake kumuokoa, adrikni manake niokoe. Sasa viokozi hivi, almustadraku kiokozi, kullu kitabin, kila kitabu, jamaa fihi muallifu, kakusanya ndani yake mtunzi wake, ala haditha, hadithi alladhi istadraka, alizoziokoa, ala kitabin akhar, kwa kitabu kingine, mimma fatatu ala sharti, zilizompita kwa masharti yake. Kwa mfano Al-Hakim katunga kitabu kuokoa hadithi ambazo Bukhari na Muslim hawakuzipata. Yani Bukhari na Muslim ana masharti kaweka na vigezo kaviweka. Sasa akitumia vigezo vile anapata hadithi zake. Kuna nyingine zimemponyoka hakuzipata pamoja na vigezo alivyonavyo. Sasa Al-Hakim akwenda kuzitafuta zile zilizowaponyoka Bukhari na nani na Muslim kwa vigezo vyao akaziingiza mle. Kwa hivyo inaitwa viokozi. Mithlu al-Mustadrak ala sahihain, kiokozi cha sahihi mbili, li Abi Abdullah al-Hakim, cha Abu Abdullah al-Hakim. Al-Mustakhrajat, vifuatilizi au vifuatiliaji, hivi vinafuatilia. Almustakhraju, kifuatiliaji, kullu kitabin, kila kitabu, kharaja fihi muallifu, ametoa ndani yake mtunzi wake, haditha kitabin, hadithi za kitabu, lighairi, cha mwingine, minal muallifina, katika watunzi, biasanidi, kwa milolongo, linafsi yake mwenyewe, min ghairi tariqi almuallif alawwal, pasina njia mtunzi wa mwanzo. Warubama ijtamaa maahu, na huenda akakutana naye, fi sheikh, katika shekhe wake, au man fawqa, au aliye juu yake, mithlu almustakhraj ala sahihaini, kama kilichokuwa kimefuatilia cha sahihi mbili, li Abi Nuaim al-Asbahani, cha Abi Nuaim al-Asbahani. Huyu kazi yake kuiga, anakuwa Anaitafuta hadithi kama ile ya Bukhari lakini kwa njia nyingine, anaipata vile vile lakini kwa njia zake nyingine, inafanana na ya nani? Ya Bukhari. Kwa hivyo huyu anamfuatilia Bukhari vile anavyokwenda, anamfuatilia Muslim vile anavyokwenda. Kwa hivyo inaitwa hiyo ndio mfuatiliaji au mustakhraj. Tumefika kwa leo insha Allah taala.